Niliposti picha za Zuchu and then nikaweka pale question kwamba je, unampa asilimia ngapi ya urembo Zuchu? Watu wengi sana wakasema kwamba Zuchu anajua sana kuimba na kwa hilo maua yake tunampa, lakini kwenye swala la urembo Zuchu hayumo hata kidogo, na tuache unafiki, tusimsifie mtu kitu ambacho hana. Sasa leo hebu tuangalie masuala ya fashion pamoja na urembo kutoka kwa mwanadada, mwanamuziki mkubwa sana kutokea hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa hivi ana kama miaka mitatu minne hivi kwenye game akiwa anafanya vizuri kweli kweli. Sasa kuna hizi picha ambazo ameziachia Zuchu siku za hivi karibuni ambazo zinamuonesha akiwa kwenye huu muonekano ambao watu ndio wanaona hawajauelewa kabisa, tukianza na kiwigi chake hiko pamoja na poses ambazo amekaa katika hizi picha zinamuonesha Zuchu akiwa ni mtu fulani hivi, mwanamke fulani hivi ambaye sio pisikali kama ambavyo watu waga wanategemea kuona mastaa wakiwa. Of course tumezoea kuona mastaa wakiwa ni pisi za kwenda, watoto wana rangi nzuri, wana ngozi nzuri, lakini kuna watu ambao walifikia hatua ya kumwambia kwamba Zuchu ana ngozi mbaya na chunusi na nini baada ya kuposti video yake moja ikiwa haijaeditiwa. Sasa leo hebu tuanze na poses ambazo Zuchu anakuwa anapenda sana kuzikaa hizi poses katika kamera. Kwanza kuna hii pose ambayo waga anapenda sana kutanguliza kichwa chake kwenye kamera. Hii ni pose ambayo imekaa kinyamwezi sana, ni pose ambayo iko unyama sana, lakini kwa sura yake design kama hii pose inakataa hivi, na hii ndio inasababishaga watu waanze kuona kwamba mbona huyu dada sio mzuri, lakini ukweli ni kwamba Zuchu hana ubaya wowote. Zuchu hana huo ubaya. Hata yeye mwenyewe katika ile video yake alishasema kwamba yeye hataki huo uzuri wa sifa wala hana huo ubaya wa kufikirika ambao nyinyi mnausema. Yeye yuko kawaida kama ambavyo Mungu ametaka awe, lakini kuna baadhi ya picha ambazo anaposti huwaga zinateka sana attention ya watu na watu kuanza kumzoom. Unajua mtu anakaa anaangalia picha analizoom kweli kweli na kukutana na details ambazo mtu hakutaka kuziona ama hadhani kama mastaa huwaga wanakuwaga hivyo. Lakini sasa Zuchu ndio pose ambazo anazipenda na hizo ndo zinamsababisha kwamba watu waweze kumuona design kama hana mvuto hivi, lakini ukweli ni kwamba mwenyewe huwaga anafanyaga unyama, yani huo unaitwa unyama, sijui mnanielewa. Na ukitaka kugundua hilo, we angalia baadhi ya video ambazo Zuchu anaziweka huko kwenye Instagram, utagundua kwamba video pamoja na picha zinakuwa na utofauti wa umbo la sura yake, umbo la sura yake. Ukiangalia hii video utagundua iko tofauti na hii picha hapa. Sijui mnanielewa, ina utofauti kwa sababu hapa sura kidogo inakuwa kama imekuwa zoomed in kutoka katika kamera ya mpiga picha wetu, wakati hapa sura inakuwa iko vile ambavyo inakuwa iko. Sijui mnanielewa. Na sio Zuchu peke yake ambaye anapenda hizi poses za kutanguliza kichwa kwenye kamera. Kuna huyu pia ni dansa wake na amefanya hiyo challenge. This means kwamba hii sasa hivi ndio unyama, ndio fashion na ndio trend mpya iliyoingia hiyo. Kwa hiyo wewe ukiwa huelewi anachokifanya Zuchu ama hizi picha za Zuchu kama huzielewi, basi inawezekana kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wewe unyamwezi kwako ni kitu kipya ama ni kitu kigeni. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo Zuchu amekuwa akivifanya mwenyewe anavicount kama ni unyamwezi, na ndio maana utagundua kwamba fashion zake nyingi sisi hatuzielewi. Kwa mfano hapa amevaa hii fulana ya Gucci ambayo imekatwa katikati, alafu alipoikata akachukua kipande cha chini akafanya kuwa sketi and then akala na tai. Kwanza wewe ushawahi kuona wapi fulana inavishwa tai? Wewe uliwahi kuona wapi? Kwa hiyo hapa ndo tunapokuja kusema kwamba huu ni unyamwezi ambao Zuchu anakuja na mafashion, kwa sababu huyu of course mwenyewe anajiita ni fashion killer, unajua japo hajajitaja kabisa, lakini kwa hizi fashion ambazo amekuwa akiziposti ama akivaa na kuposti, tayari tunagundua kwamba Zuchu anapenda vitu fulani hivi vya kinyamwezi, vitu vya mbele. Sasa angalia vizuri hii picha, utagundua kwamba hata nyusi zake amepaka white or grey color. Sasa sijajua kama ni wanja ama ni eyeshadow hiyo imepakwa humo, maana yake sijui kama kuna wanja mweupe pia, I don't know, mimi sio mtaalamu wa fashion. Na nataka nikupeleke mamtoni sasa ili uweze kujua kwamba Zuchu ana role model wake ambao sio wa kibongo bongo hapa. Ndio maana nawaambia kwamba hii mikato ya Zuchu mara nyingi inakuaga ni ya kinyamwezi. Huyo hapa anaitwa Slick Wood, ni modo kutoka katika kampuni ya Bad Girl Really ambayo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa vipodozi. Ukimwangalia udada utagundua ana vitu vingi sana katika uso wake, na hata ukipita kwenye page yake Instagram utagundua pia ana unyamwezi ambao umepitiliza, na hata nguo ambazo amekuwa akivaa ni nguo ambazo Zuchu pia anapenda kuvaa. Sasa angalia nyusi za huyu sasa Slick Wood, utagundua kwamba Zuchu ndio kitu ambacho amekikopi na kukipesti kwake. Mavazi ya Slick Wood ni vitu ambavyo Zuchu pia anavipenda. Sasa inawezekana kisirisiri Zuchu huyu ndo role model wake, we never know. Zuchu hizi ndo mikato yake, si mnaona nyinyi wenyewe na mnaelewa eh? Yaani Zuchu Ukimuona amevaa zake bwanga la design hii, mwenyewe hapo ndo anaona unyama, yani amemaliza kila kitu. Lakini kibongo bongo tunashindwa kumuelewa kwa sababu hatuelewi hizi mambo, lakini wenzetu mbele huko ni vitu vya kawaida. Ukiangalia hapa Slick Wood amevaa koti ya jeans na ni mtoto wa kike huyu, alafu akaja akatupia jeans moja kubwa hapo ndani, then nje ya hiyo jeans akavaa bukta ya jeans. Sio, mnanielewa? Picha za Slickwood ziko namna hii, yani ziko crazy crazy tu. Na ukweli ni kwamba hivi ndio vitu ambavyo Zuchu waga anapenda sana kuvivaa. Kwa hiyo from now on I think guys mtakuwa mnamuelewa Zuchu kwa sababu mnaona hawa ni watu wakubwa jamani, eh? Hawa mastaa. Si mnaona eh? Na swags zao ndo kama hizo. So Zuchu kuiga sio kitu kibaya.
Yeah, what I'm doing out here, you know what I'm saying? Got the world long, building strong bones, you know what I'm saying? Group, I want to group with me, you know what I'm saying? Got them girls by mines, you know what I'm saying? Handcuffs on the teeth, you don't know nothing about that. Yes, sir. Ah!
So huyo bwana inawezekana naye pia ni moja kati ya role model wa Zuchu kwa sababu hizi ndo mikato ambazo Zuchu waga anapenda sana kuzivaa. Na ukiangalia usoni sasa hivi ashaanza kujiweka marangi rangi ndio kabisa. So tukirudi hapa kwa Zuchu, alafu ukiangalia hii mikato ambayo amekuwa akiitupia utagundua kabisa kwamba Zuchu bana yeye hana role model hapa kibongo bongo. Yeye anaangalia watu wa mbele ambao ndio wamekuwa wakimuinspire na ndio ambao wamekuwa wakiiga design ama style zao za kuvaa jamani. Au vipi? Nyinyi mnaonaje kwani? Si mmemuona Slickwood and then mnamuona mwanadada Zuhura hapa, Zuhura Othmani, Ochu, Zuhura Ochu, Zuchu. Mtagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amevikopi kutoka kwa Slickwood. Ukiangalia mavazi ya chini, suruali, majinsi, anavaa pia nguo kubwa sana sometimes, lakini pia hata sura yake anavyoiweka mara nyingi, unajua kuna ile face expression fulani hivi ambayo inakaga kinyamwezi akipiga picha, ndivyo hivyo ambavyo Zuchu waga anapenda sana. Lakini ukiachilia mbali hizo mambo ambazo Zuchu amekuwa akizifanya, lakini pia Zuchu amekuwa haachi tamaduni zetu na tamaduni za watu wengine. Hapa amevaa vazi la Kihindi. Hii inamaanisha kwamba yeye hajali kuhusiana na anavaa tamaduni ya wapi. As long as nguo ama outfit inampatia muonekano mzuri, basi Zuchu ataivaa. Na hii ni kitu kizuri sana kwa upande wake kwa sababu inamfanya kuwa na mionekano tofauti tofauti, inamfanya pia kuvutia na inamfanya pia kupendezesha page yake Instagram. As you all know kwamba sasa hivi bana Instagram ni part of business, eh. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamuziki, kama wewe ni muuza nguo, kama wewe ni muuza nguo za ndani, Instagram lazima iwe ni part ya business yako, vinginevyo utajikuta unasugua gaga alafu design kama utoboi hivi. Kwa hiyo Zuchu bana, nyie mnaosema kwamba Zuchu hajui kuvaa na nini na nini, kaeni mkielewa kwamba mwenzenu yuko katika harakati za fashion, sio kwamba anavaa vaa tu ili mradi. No, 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 no. Anavaa kutokana according to fashion, kwa sababu ukiangalia hii suti ni very big, yani iko oversized, lakini imempendeza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Zuchu ni muumini wa fashion.
Kama mazuri anajua kabisa amemteka.
Anyway, sasa turudi katika hizi hereni za Zuchu. Jamani, huyu dada mumzoee na mumuelewe tu kwa sababu anavaa chochote kile anachojisikia na hajali chochote, hajali lolote. Angalia hereni zake ni nyoka, umbo la nyoka, and then cheni yake pia hiyo ni nyoka huyo, umbo la nyoka. Nadhani kuna watu ambao hawawezi hata kuvaa hivi vitu kwa sababu watakuwa wanaogopa. Lakini mwenzenu amechukua na akajitundika kujiweka kwenye mwili wake. Kwa hiyo ukishika hivi ni anateleza huyo wa shingoni, anateleza kama nyoka kweli, lakini mwenyewe amevaa kwa sababu ni mpenzi wa fashion na kwake hiyo ni fashion kali sana kwa upande wake. Hatujui ameiga wapi, lakini hiyo outfit ya hizo accessories amechukua kwa Fahima, na kama mnavyojua Fahima naye ni mtu mbadi sana kwenye fashion, kwa hiyo anajitahidi kuambukiza na wasanii wengine ama mastaa wengine na tunapata kitu kama hiko. So guys, mimi nafikiri wale ambao mlikuwa mna doubt sana mavazi ya Zuchu na nini, mtakuwa mmeelewa kwamba Zuchu yuko hapo kwa ajili ya fashion, sio kwamba akiwa nyumbani kwake anavaa hivyo mnavyomuona kila siku. No, huyu ni msanii na hiyo inakuwaga ni appearance kwa ajili ya masuala yake ya fashion. So guys, mimi sina la ziada mpaka hapo, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.